Ukweli ni kwamba hatuwezi kuendelea kukopa pesa ya kufanya maendeleo Kenya. Lazima tutafute mbinu mpya ya kutafuta mapato, kuongeza ushuru, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele. Mwisho kabisa, kama Mkristo, mimi nataka niwaambie neno la Mungu linatufundisha kwamba kuna siku tutasimama mbele ya Mungu. Sijui kama mko na hiyo habari. Mko na hiyo habari? Kwamba kuna siku tutasimama mbele ya Mungu. Na mimi nataka, na nasema hivyo kwa heshima kubwa, najua maaskofu wetu wako hapa. Mathayo 25 mstari wa 35 kwenda mpaka 46 hivi. Neno la Mungu linasema tutasimama mbele ya Mungu. And each of us will give an account ya nafasi uliopata na ulifanya nini na hiyo nafasi. Unanielewa? Kwa sababu mara nyingi watu wengi wananiuliza, wewe umetusukuma sana, unasema tujenge manyumba, unasema tushughulike na mambo ya universal health coverage, mambo ya matibabu, umesema tufanye mambo ya maji, umesema tufanye sijui mambo gani. Mwende msome Biblia. Biblia inasema tukisimama mbele ya Mungu tutaulizwa, wewe ulikuwa na nafasi, lakini nilikuja kwako hamukunisaidia chakula, nikalala njaa. Mimi nilikuwa sina mahali ya kuishi ama kulala, hamukunipatia mahali ya kulala. Nilikuwa na kiu, haukunipatia maji. Hata tutaulizwa, vijana walikuwa hawana kazi, haukufanya chochote, si ndio? Nyinyi mnafikiri mimi nitaenda kusimama mbele ya Mungu nijibu hiyo maswali yote, na niko na nafasi ya kufanya hiyo kazi nikose kufanya? Ah, bana. Ndio mnaona niko na bidii sana, kwa sababu nataka nikisimama mbele ya Mungu isemekane watu wa Makueni walikuwa na kiu, au kuwapatia au kuwapangia maji, na ulikuwa na nafasi ya kuwa rais. Mnataka ati nianguke hiyo mtihani? Hapana. Ama isemekane kulikuwa na vijana wengi mamilioni Kenya, wewe ulikuwa na nafasi na sisi wote tuko hapa. So every leader must know that one time we will be held to account on the opportunity we have to serve the nation. We must make a difference. So asanteni sana, nawapenda sana, na nimesema nitarudi hapa kabla ya mwisho wa mwezi huu, ama nikichelewa mwezi ujao mapema, ndio tukuje tupange mambo yetu ya maendeleo hapa. Baba Askofu, Askofu Kasioka, wewe ni rafiki wetu na tumefurahi sana kufika hapa kwa mwaliko wako. Tutakuja tena na tena, na kama kuna mahali tumekosea utatusamehe, sio kwa kupenda. Unajua hii watu tunachanganywa na siasa, siasa inaenda inachanganya maneno, lakini Mungu atatujalia. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Makueni, asante sana, na mimi nataka niwahakikishie hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya, hakuna kaunti ya Kenya itawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. We are going to move together. Kwa hivyo asanteni sana, God bless you na Mungu awajalie. Thank you.